Katuhusia Manani.
Kutoa ni jambo bora, katuhusia Manani, toa upate sitara, akhera na duniani.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل مجتمعنا مجتمعا مرحوما، ولا تجعل في جميع أمة محمد شقيا ولا محروما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا خيرا فيما أعطيت، وقنا سبحانه يا رب شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك. اللهم أصف النصر بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تكبير.
Kutoa katika kheri ni akiba unaweka, ndiyo amali nzuri aipendayo Rabbuka, ndiyo amali nzuri aipendayo Rabbuka.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Yaqulu Allahu ta'ala fi mahkami kitabihi al-aziz بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. صدق الله العلي العظيم. Ikhwani fillah, kabla ya khutbatul Jumaa nimeonelea tuwe wenye kukumbushana namna ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha. Huenda katika haya ukumbusho itatufaa sisi waumini. Leo insha Allah, kwa hizo dakika chache ambazo kwamba nilipewa, tutajaribu kuzungumzia Suratul Kahf. Sababu nuzul ya hiya Suratul Kahf, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipatwa na challenges ya Mayahudi kutaka kujua huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahuwa nabii, ahuwa rasul. So katika measurement ya kutaka kujua huyu mtume, wale ruhbana walimtumia delegation ya watu wawili ya kuwa tunasikia habari ya utumi na messages ambao kwamba unapeana watu, so tunataka kukuuliza maswali kadhaa. Ulama wakatua wakawa wenye kutueleza, walimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam arba'atu asaila, maswali Sampuli nne. Ya kwanza, Mayahudi wanajua ya kuwa katika vitabu vyao vilivyotangulia, Zabur ama Taurat, ilizungumzia Ashabul Kahf, four companions. So kama wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupe habari ya hawa four companions, Ashabul Kahf hawa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa wenye kunyamaza, akasema kuwa nendeni munipe muda nitawajibu. Kwa hivyo muarikhun wakawa wenye kutueleza ya kuwa ilichukua 15 days pasina ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa na jawabu hasa ya kuwapa hawa Mayahudi. After 15 days Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa wenye kueleza taala usa niko na jibu. Kwa hivyo tumjue huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa mwenye kumteremshia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jibu ya kuwajibu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha akawa mwenye kutueleza, yakhruju dajjala fi ummati fayamkuthu 40 faba'atha Allahu Isa ibn Maryama fayatlubuhu wa yuhlikuhu faqulna ya Rasulullah fadhalika alyawm kasana atakfina fihi salah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa wenye kuandaa masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, ya kuwa kuna zama ya fitna kubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamudhihirisha huyu Masihu Dajjal, na yeye ni hatari kwenu nyinyi Waislamu. Kwa hivyo yule ambao kwamba atakuja kumuondoa ni Isa alayhi salam. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa mwenye kutueleza yamkuthu fikum 40 sana yauman, siku zile ambao kwamba atakaa tu siku kidogo sana, ni siku 40. Lakini kwa hiyo siku 40 Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa mwenye kutabiri ya kuwa yauman wahida, siku moja kati ya hizo siku 40 tusawi usbu'an, only one day kwenye nyinyi itakuwa urefu ya siku moja, ya wiki moja, kisha itakuwa urefu ya mwaka moja, kisha itakuwa urefu wa mwezi moja. Lakini tizama masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa haya yote wakawa wenye kutueleza, je, ikiwa tutapatwa na wakati kama huu, sala hizi ambao kwamba tunasali tutasali aje? Saa hizi tunaona wataalamu wanatueleza ya kuwa kuna mausimu ambao kwamba mchana inakuwa mrefu, kuna mausimu ambao kwamba usiku giza inakuwa mrefu. So sasa hapa istimbat ya ulama ndio wakawa wenye kutueleza kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sala ikifika ya dhuhri, asri, maghrib, subhi, mtakuwa mnafanyaje? So sasa hapa ndio ilmu qiyasi inaingia. Kesi ya kuwa ni ada kwako wewe kufikia masaa fulani dhuhuri inaingia, sali hiyo salatu dhuhuri, hivyo hivyo maghrib, hivyo hivyo isha na wahaluma jara. So katika Ashabul Kahf kidogo kwa uchache wa wakati, Sababu nimepewa tu takriban dakika 10 tu. Hawa vijana Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu ndani ya Qur'an ya kuwa innahum fityatun amanu birabbihim fazidnahum huda. Ni pote ambao kwamba unaweza kuhesabu. Ulama wakatofautiana kwa idadi, wengine wakasema ni 5, wengine wakasema 7, wengine wakasema 9, lakini yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ndani ya Qur'ani ya kuwa yeye peke yake ndo anajua idadi ya hawa watu. So sasa hiyo taabiri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fitanul ardh arba, fitna ambayo kwamba yatatokea hapa katika dunia ni 4. Fitna ambayo kwamba itawakumba nyinyi Waislamu ni 4. Awalan ni fitnatul almal, ya pili ni fitnatul ilm, ya tatu ni fitnatu sulta, ya nne ni fitnatu din. Fitnatul ilm, tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimta challenge Musa alayhi salam baada yeye kusema ya kuwa mimi ndo naona hapa katika hawa watu wote mimi ndio mwanachuoni, I am only the scholar, so sioni ya kuwa kuna mtu anaweza kunichallenge. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema la, haya maneno uyozungumza sio mazuri, so nenda utapata auliya illahi salihin watakufunza mafunzo mengi. Biikhtisar, tumeona yale ambayo kwamba kisa ya Musa alayhi salam na Khidr. Tena ajab, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nini ameweka kwenye lile bahri ya Altakian huyu mtu nenda utampata kwenye bahari ambayo kwamba miwili kwa jina tofauti, lakini yenye kuwa yenye kukutana. Pili, fitnatul mal ni moja yule ambao kwamba Mwenyezi Mungu alimpa mali na shamba ya kuwa hii mimi naona hakuna hapa duniani mtu akona uwezo na shamba kama hii yangu. Tuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falamma asbaha, imetokea nini? Tatu, fitnatu sulta, fitna ya authority ya uongozi. Iko Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa mwenye kutupigia mfano wa Dhulqarnain. Hu Dhulqarnain nani? Ahuwa nabii, ahuwa rasul, ama ahuwa malik? Lakini kwa yote Mwenyezi Mungu alimpa uwezo. Yeye alipambana na wale wote ambao kwamba walikuwa wakipinga uenezaji wa dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho ni four companion. Hawa watu fityatun amanu bi rabbihim. Hiyo imani peke yake ndio ilikuwa sababu ya wao kutafutwa ili wawawe. Ndiko wakawa wenye kutoka na umbwa ambao kwamba alikuwa Haris kwenye kukimbia kwenye cave. Kufika pale ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwalaza karni tatu, thalatha maa sana wazdadu tisa, kwa mujibu wa Qur'an, usingizi ya miaka 300 na ukaongeza miaka mingine 9, bimaana thalathatu quru, karni tatu. Lakini kwa yote baada wao kuamka wakawa wenye kuulizana, tumelala muda mgapi, ata yaum ama baada yaum. Basi Ni usingizi ya only a day. Na saizi tunahisi njaa, wacha tuende tule. Lile mapeni ambayo kwamba mmoja wao amebeba kwenda kwenye soko kununua, akasema hii haitumiki, hii currency haitumiki kwa sasa. Na wewe bado ni kijana, umetoa wapi? Maswali ambayo kwamba ameuliza mpaka sehemu ambayo kwamba anaishi hakuna anayejua. Mwisho wakawa kwenye kurudi kule kwenye cave. Ndiko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa wenye kuwalaza tena. So ulama wakatueleza walilazwa tena kwenye usingizi ama wamewafishwa, Allahu wa rasulu alam. Sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye peke yake ndiye anayejua. Kwa yote kidogo, kwa kumalizia, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa wenye kutupa mafunzo ya kuwa idh yatanazauna bainahum amruhum faqalu ibnu alayhim bunyana rabbuhum a'lamu bihim faqala alladhina ghalabu alayhim amruhum lanattakhidhanna alayhim masjida. Hiyo ndio mazungumzo yangu ya siku ya leo kwa madakika chache. So sasa hiyo ilikuwa history. Inasemekana ilikuwa kule Urdun, asimatu Amman, Jordan, capital city ya Amman. Wengine wanasema la ni Turkia, wengine la wanasema ni Sham. Lakini kwa ushahidi ya wengi ni kule Urdun. So sasa hapa kukawa ya kuwa sasa hawa mabwana makubwa walikuwa na heshima, tuwafanyie nini? Rai akawa mbili: jenga museum kwa sababu ya hawa mabwana, la jenga msikiti kwa sababu ya hawa watu wema. Hapo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa mwenye kutueleza faqala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida. Sisi tujue ya kuwa kuna kutofautiana kimawazo, ni healthier. Hatukuanza sisi, ilianza kule. Wale ambao kwamba walikuwa na rai ya msikiti ndio wakawa wenye kufaulu, wakawa wenye kujenga msikiti. So sasa hapa inakuja kuna tofauti bina bunyanan na ittikhadh masjidan, kujenga nyumba na kuweka msingi wa msikiti. Naam, huu leo ni msikiti wetu, imeasisiwa miaka, iliwekwa sehemu ya ibada. Leo tukawa wenye kuelezwa na Waarabu ya kuwa masjidun mahallu asujud. Masjid maana yake inishwe ya kuwa ni sehemu ambayo kwamba chache ya kusujudu, ama maudhi sehemu ya kusujudu. So sasa bunyan kule waliokuwa na fikra ya kujenga hawakufaulu, waliofaulu ni wale ambao kwamba walikuwa na fikra ya kuweka msikiti. So pale pakawa wenye kuweka msikiti kwa wale four companions, Ashabul Kahf, ila qiyami saa. Ukienda utapata utembee hiyo sehemu ambayo kwamba ni shrine, kuna msikiti ambao kwamba iko pale. Na ilikuwa zama zile inasemekana kabla majii Isa alayhi salam, kabla kuja kwa Nabii Allah Isa alayhi salam, kuja kwa Nabii Allah Isa alayhi salam, kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lanattakhidhanna masjida. So sasa hapa katika Suratul Al-Baqara Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza wa min haythu kharajta fawalli shatra al-masjidil haram wa innahu lalhaqqu min rabbika wa ma Allahu bighafilin amma ya'mal. Sehemu ya ibada. Pili, Allah subhanahu wa ta'ala akawa mwenye kutueleza katika Suratu Tauba, Aja'altum saqayatul hajji wa imaratul masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jihadun fi sabilillah la yastawun indallah wallahu la yahdi alqawmi dhalimin. So hapa kwa kumalizia, kwa sababu imamu amefika, ni ya kuwa imara ni nauani. Architecture ya ujenzi ni mbili, kuna hisi na kuna maanawi. Maanawi ni architect ya architect, karibu Sheikh, architect ya moral, na ingine hisi ni sairo. So Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa mwenye kutueleza kwa wale wenye kuwa na nafasi ya kujenga msikiti, man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu mithlahu fil janna. Yeyote ambao kwamba atapata uwezo wa kujenga msikiti, hivyo hivyo Mwenyezi Mungu anamjengea nyumba katika pepo. Mwisho, Bwana Mtume pia sallallahu alaihi wasallam akawa mwenye kutueleza, man ghada ila masjidin au raha a'adda Allahu fil janna nuzulan kalya kullama ghada au raha. So imara ni mbili, ya kujenga na kuimarisha. Na kuimarisha kwetu sala ipatikane. Ulama kwa kauli ya auliya ilahi salihin ya kuwa mujaribu kadra ambapo kwamba mtaweza, msikiti ujae, watu wenye kusali, watu wenye kuleta adhkar, watu wenye kufanya amali saliha, mtakuwa wenye kupata ujra. Kwa hivyo tungekuwa wenye kuzungumza mengi, lakini time imefika na khatibu ameingia. Kwa haya mengi, kama nimekosea fahadha minni, na kama nimepata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniongezee. Wa ila huna aktasiru kalami wa aqulu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Allah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah.
الله أكبر، الله أكبر،
Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. إن الحمد لله أحمده وأستعينه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلام الله ورحمة الله وبركات الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. أوصي نفسي بتقوى الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه خير ما أوصى به المسلم المسلم. أما بعد، أيها الناس، فقدموا لأنفسكم على أن الله والله والله ليصعقن أحدكم ثم لذيعن غنمه ليس لها راع، ثم لا يقولن له ربه وليس له ترجمان ولا حاجب يحجبه دونه. ألم يأتك رسولي فبلغك وآتيتك مالا وأفضلت عليك فما قدمت لنفسك، فلا ينظرن يمينا وشمالا فلا يرى شيئا، ثم لا ينظرن قدامه فلا يرى غير جهنم. فمن استطاع أن يقي وجهه من النار ولو بشق تمرة فليفعل، ومن لم يجد فبكلمة طيبة، فإنها بها تجزى الحسنة 10 أمثالها إلى 700 ضعف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, fakhri ya fakhri, wema mkubwa, furaha sana kuona kwamba katika ardhi kumepatikana pahali pakajengwa msikiti. Jambo kubwa sana, jambo kubwa sana. Ikiwa twaweza kulala majumbani mwetu vitandani, twaweza kuwemo katika majumba yetu vyumbani, ukumbini, uko wapi kule kumelala Muislamu, lakini ukienuka msikiti, kila apitaye na kila aonaye asema hapa kuna imani na wenyewe waumini. Hatuna alama nyingine zaidi ya msikiti, hatuna alama nyingine zaidi ya msikiti. Kwa hivi furaha za umma kusikia kwamba msikiti umejengwa ukaweza ukamalizika, wakaweka watu adhan ya kuambia watu pale pahali ni hapa, hayya ala sala, hayya ala alfalah, mara tano kwa siku moja. Hakuna shujaa kama wewe, hakuna ambaye amemweka Mwenyezi Mungu katika kusikiwa Sisi hatujui hapa, watu wanauliza, what are they saying? What's that? Oh, yeah. Ziko huko nje. Nasema kweli au? Ziko. Kuna mambo madogo madogo sisi hatuelewi. Mmoja katika dini za wenzetu, sijui ni gani, lakini ni mmoja katika dini za wenzetu. Siku moja alipata habari kuwa kuna vishindo vishindo kidogo hivi. Kuna vishindo vishindo kidogo. Nini? Mbona wa jamaa? Mbona kuna furaha? Mataa yamewashwa misikitini, taa zimeongezwa. Wanavyojua watu baada ya isha saa ya kuzima taa, wakaona mataa waliokuwa jirani na msikiti, wakaona mataa yamekuwa, wakaulizana what is happening? Wakaambiwa hawa ni Waislamu wanasherehekea kuingia mwezi wao mtukufu wa Ramadhani, huu mwezi ambao watafunga siku 30. Wakaambiwa yes, wanauita mwezi mtukufu huu wa kukaa na njaa. Hatuwawezi hawa, hatuwawezi na hatutawaweza. Watu wanasherehekea njaa. Tuna mambo madogo madogo hatuyaoni sisi, kwa sababu tushayazoea, wanaoyaona ni wengi. Kwa hivyo jambo la kujengwa msikiti ni katika mambo makubwa katika maisha, ni kufaulu kukubwa sana katika maisha Muislamu mwenye imani. Inna iqamata almasajid min ahami arrakaiz fi binai almujtama'i alislami. Katika kujenga msikiti umejenga nyoyo za watu kusikizana, nyoyo za watu kutafutana, nyoyo za watu kukaa pamoja, kila mmoja hapa na nyumbani kwake. Na hii ni ya dhuhuri, kumekaangwa tayari. Wamesema no, si uswali hapa mambo yaishe ule, no, naenda kuswali na wenzangu, naenda kushika swafu na wenzangu. Msiba uliotupata kwa swafu kutuponyoka kwa sababu ya dhiki fulani, lakini bado watu wanaona hajaswali vizuri. Kwa kuna hadithi nimeiona katika mukaddima wa tafsir ya Imam, nitamtaja nikimkumbuka, asema Nabii Muhammad asema, Nabii Muhammad amesema, Mayahudi wanawahusudu nyinyi Waislamu sana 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 kwa mambo matatu. Mambo matatu. Kabla ya kuisoma ile hadithi nika break. Mambo matatu haya Mayahudi. Labda ni hii petroli kuwa nyingi iko katika miji ya Waislamu. Maybe. Nimesimama hadithi sijaimaliza. Labda ni ukubwa wa miji ya Kiarabu na pesa na hivi na hivi. Roho ikanambia si usome umalize. Kwa nini kuandikia mate na wino? Iko lugha hii hapa. Kwa nini tunaandikia mate na wino huko? Nikafungua tena. Nikifungua, Mtume anasema Mayahudi wanawahusudu nyinyi kwa mambo matatu. Ndio yanawapeleka mbio katika maisha yao dhidi ya Uislamu. La kwanza ni ile kusema waladhdallin. Imamu wetu akisema hapa, tuliobakia tusema nini? Amin. Mukisema nyinyi amin, Kuna kikosi katika malakuti samawati Mwenyezi Mungu amekiweka kuwasikiza Waislamu wakisema amin, na wao wanasema amin, wanathibitisha hawa wameomba kweli na ni wa kweli, walikuwa na nyudhu zao na tohara zao, wameelekea kibla ndani ya msikiti. Wakishasema malaika kule amin, neno amin pengine wengi wetu tumelizoea, lakini ya Rabbi wape haya walioyataka, kina ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim na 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 kadhalika. Wamepewa Mayahudi neno hili, wao wajua, wao wanamjua Mtume, yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum. Katika Taurat, katika visa mbalimbali vimekuja kutoka katika Taurat, ingawa wao waliipata kimatata matata, lakini zimo nyaraka njema zimebakia. Jambo la pili ya Rasulullah, jambo la pili linalowahuzunisha Mayahudi ni swafu zenu za swala. Wamejaribu kuziharibu, wamejaribu kuona kero, kwa sababu swafu za swala ni ukweli wa Waislamu kwamba hawabaguani. Mimi nitashuka kuswali sasa hivi, nitakayempata kushoto, nitakayempata kulia, it's okay. Au nitasema mwiteni mjomba wangu jamaa. Brother yangu namwacha hapo bwana, mimi siwezi kuswali mpaka brother yangu wako hapa, mjomba wangu wako hapa. Iko hiyo? Hamna, utatolewa nje, uchelewesha watu kuswali nini? Sasa kule kushikana, kuna watu wafanya kazi katika maofisi makubwa, wao na mabosi wao, kuna rumu karibu 8, hawana salahia, hawana ruhusa ya kuonana na mabosi. Iko hakuna, iko. Lakini bosi akija hapa atasema wapi imam, muondoe huyu katika wafanyikazi wangu. Iko. Atafanya imamu hivyo, afanye aone. Katika msikiti akiswali nyumbani kwake, bosi shauri yake, lakini imani iko hapa. Mtume asema wale hawaji msikitini, anatamani kwenda kuchoma nyumba zao, waje hapa. Katika kuja hapa, maamuma aweza kuwa mbele, ni mfanyikazi, ni messenger wa mtu ambaye yuko kule nyuma ofisini kwake, lawezekana hilo? Kwa hivyo ukweli uko hapa, udugu wa Uislamu uko hapa. Jambo la pili la waudhi sana Mayahudi. Kwa nini? Sitaki kusema katika kutibu COVID imekuwa ni kuwekana wapi, sitaki kusema hivyo, siko huko, msitaje tafadhali. Lakini jambo la tatu, ifshau salami bainakum, kwamba mwasalimiana Waislamu. Sisi si watu wa hi boss, hi morning boss, kudanganyana, morning boss, hi morning nini? Sasa unasema nini? Umwambia boss morning, na yeye anasema morning, ndio nini limesemwa? Wapata faida gani? Ni asubuhi, ni asubuhi. What are you getting? Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Unamwambia mwenzako rehma ya Mwenyezi Mungu na amani ikufikie. Wewe mwenye kusema ulikuwa na hiari, lakini ukishamwambia hivyo, hata kama ni president, ni lazima akujibu, ni deni, akwambie wa alaikumus salam. Kiasi ulivyopeleka wewe atakiwa ashuke hivyo. Assalamu alaikum, waweza kumwambia wa alaikumus salam, lakini akiongeza wa rahmatullahi wa barakatuh, na wewe lazima uache kalamu useme wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. La wasumbua sana Mayahudi. Na hili lasema na mdogo kwa mkubwa, Messenger kwa boss, boss kwa messenger, hivi hivi hivi. Yako maneno mengine ambayo na boss wako mazungumza baada ya kumfungulia mlango wa gari, liko jingine? Anauliza si kwa ubaya, anauliza tu, liko jingine? Lakini la wafungua mlango na yeye ni Muislamu, asalamu alaikum sa, ingawa yeye hatakwambia wa alaikum salam sa, lakini arudishe amana ya watu. Umoja huo, raha hiyo, wanatuhusudu jamaa. Abdullah bin Abbas, jamaa yake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia Abbas huyu, Muhammad ni bin Abdullah, Abdullah ni bin Abbas. Abbas na Ibn na Abdullah ni watoto wa mzee Abdul Muttalib. Lakini alikuwa mdogo, alikuwa mwanafunzi wa Mtume sana. Katika hizi sahihi zote, wataka milango ya biashara, wataka milango ya kujenga, wataka milango ya ibada, wataka milango ya Abdullah bin Abbas, huwezi kumkosa katika habari zenu. So aliishi sana huyu, aliishi mpaka akawa mtu mzima sana. Asema Abdullah bin Abbas, inatokea mimi kuwa nimeamka sitaki kutoka leo. Malezi ya Kiislamu na kheri za misikiti, mimi sitaki kutoka leo. Kuna siku na azmia, mimi sitaki kutoka nyumbani. Na kazi zangu, alikuwa mwandishi, mtu wa hadithi, mtu wa mambo, visa vya Mtume, tafsiri ya Qur'ani, he's the best. Aliwekewa mkono na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Mungu mfahamishe huyu Qur'ani sawa sawa. Ikawa hivyo. Sasa bwana Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, kwa sababu yeye na babake walikuwa Waislamu, inabidi atoke. Asema nimetoka kwa sababu peke yake ya kumpata mtu nikampigia salamu. Hii yangu no problem, lakini natarajia yake ikubaliwe atakaponambia wa alaikum salam. Napita sokoni, sitaki kununua, nipate tu mtu akunambia assalamu alaikum na mimi niweze kurudisha wa alaikum salam. Dua hizi huenda zikakubaliwa. Amekaa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na watu wakati fulani, akaingia sahaba akapiga salamu alaikum. Mtume na watu wake wakapokea salamu. Yule bwana akaenda akakaa kando. Kitambo kidogo Mtume akasema 10 hiyo, 10. Haya, akaingia mwingine, salamu alaikum wa rahmatullah. Mtume akaitikia na wenzake. Mtume akatoa sauti 20 hiyo. Akaingia watatu. Waislamu ni sisi wenyewe tu tumeamini kuzembea, lakini inna a'tainaka al-kauthar, tumewapa mambo chungu nzima Waislamu ya kufanya ya kheri tupu. Tangia watatu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabii Muhammad asema 30 hizo. Nini? Ukimwambia mwenzako assalamu alaikum tupu, na ndio nyingi hiyo. Sijui kama nasema kweli eh? Sijui kama nasema kweli hili assalamu alaikum, na nyingine hata hifiki assalamu alaikum. Mtume anatuambia mtu akikwambia assalamu alaikum mwambie wa alaikum. Sam ni kifo. Lugha ya Kiarabu ina matata sana, baina ya kukaza harufu na kulegeza ni maana mbali mbingu na ardhi. Ni assalam, si salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Mwambie wewe kufa wewe kwanza. Mtu akisema assalamu alaikum, Nabii Muhammad asema amelipwa thawabu 10.
Sijui kama desturi yake amesema na yanafutwa madhambi 10 na daraja 10, au tubakie katika unapewa thawabu 10. Thawabu 10, wewe hesabu 10 ya shilingi za Kenya. 10, thawabu 10 unapewa na Mwenyezi Mungu tajiri sana. Thawabu 10 si zile unazofikiria umepewa karatasi 10 au hivi 10. Ukisema asalamu alaikum wa rahmatullah, unaongezewa 10 tena, zimekuwa 20. Ukimwambia mtu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, umeweka ngapi? 30 za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu mdogo tu, wewe utachukua simu hii usengenye huku, usifu demu huku, muona huyo, fungua hivi hivi, mwangalie ya shingo yake kweli. Wengi wacha upuzi huo. Kumbuka watu, asubuhi umeamka mapema, Mungu alipa 10, alipa 30 kwa neno assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni wangapi ungewarushia? Panga usiowajua 100 tu. Sasa katika jambo linalowaudhi Mayahudi katika neno hili, Mtume asema msalimie umjuae na usiyemjua. Naruka barabara mimi naona barabara ndefu nimefuata, lakini kuna kofia ile yaja na mimi naenda kwa barabara hii, nikaruka nikasema assalamu alaikum. Yule hata kama na haraka nitakuwa nimepata dua, pengine ndio imekubaliwa hiyo. Haya ndugu zangu, ni katika mazito katika dini yetu ya Kiislamu. Inna a'tainaka al-kauthar. Hatukuwapa kazi ndogo Waislamu, tumewapa shughuli chungu nzima. Kumeingia maradhi haya mwaka plus, sasa tuna shida kidogo. Ni kweli si kweli? Ikiwa ndivyo kweli walivyotuambia, babaiko la Muislamu ni dogo sana, ni dhaifu. Dawa ya kwanza tuliambiwa ni kuosha mikono. Ni kweli au? Dawa ya maradhi haya kinga yake ni kuosha mikono. Tukaosha mikono. Uislamu wako Mtume tangu afe karni 15, idha qumtum ila salati, yasema Mungu, osheni mikono, uso. Inatangulizwa mikono. Mungu alianzia uso, Mtume akaweka na mikono ambayo nayo ni faradhi. Wengine wanasema kuosha mikono sunna hii, wacha, ni faradhi. Sasa ikiwa dawa ya korona ni kuosha mikono, sikilizeni utukufu wa Uislamu. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Msiwe wanyonge hivi. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Mwenyezi Mungu hakutaka Waislamu wawe wanyonge wanyonge namna hii, lakini hata yamiza alkhabitha min at-tayyib. Hii ndio tunangojewa. At-tayyib ni kupiga salamu, at-tayyib ni kutawadha. Tuje katika kutawadha. Udhu kabla hujafanya lolote, kwanza ni kuosha mikono mara ngapi? Tunaosha mikono mara tatu, kweli? Kisha imetangulizwa mikono kwa sababu mikono ndiyo itakayohusika kuosha vitu vingine. Vyote vilivyobakia vitakaoshwa. Miguu itaoshwa na mikono, uso utaoshwa na mkono, mkono utaoshwa na mkono. Ni kweli au si kweli? Msiichukulie kaudhu. Angalia ulimwengu ulivyotupandisha. Korona hii, ma president wakubwa wamefanyiwa ruqya za Qur'ani ndani ya ofisi zao, kina White House na wapi. Naiona peke yangu habari hii? Na mimi peke yangu naiona? Haya, twende. Swala yetu tunaosha mkono mara tatu.
Tukimaliza kuosha uso, twaosha kila mkono mara ngapi? Mara tatu. 3 plus 3 ngapi? 6. Kisha twarudia mkono huu mara tatu, imekuwa ngapi? Zimekuwa 9. Swala zetu za lazima ni ngapi? Swala za lazima mpaka niseme za faradhi. Haya, swala za faradhi ngapi? 5. Chukua 9 mara 5 ngapi? I'm not good in mathematics, nisaidie. Zimekuwa ngapi? 45. 1. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuwekea sunna ya tahajjud, ametuwekea Mwenyezi Mungu in fact. Wabillaili fatahajjad bihi tatajafa junubu, ametuwekea Mwenyezi Mungu. Ukienuka kwa sala ya tahajjud, ukitawadhia mara moja umepata ngapi? Jamani, nafanya hesabu pamoja hapa, tumepata 9. Hakuna udhu wa swala ya sunna tofauti na swala ya faradhi. Udhu ni udhu tu, hata kama enda swali swala ya sunna, udhu ni ule ule wa faradhi. Sasa tukenda tukiswali tahajjud, tutawadha mara moja kwa wale ambao wako okay, kina sukari kina sisi kuna tabu kidogo. Now akitawadha amepata mara tatu za mkono, amepata mara tatu za mkono tena, amepata mara tatu za mkono mwingine, imekuwa 9. Zichukua hizi 9 ziweke katika 40 na ngapi? Zimekuwa ngapi? Ha? Sisikii vizuri. 54. Tuna sala yaitwa dhuha. Sala hii iko baina ya salati subhi, kutoka jua kidogo mpaka kabla ya dhuhuri. Ni swala ya sunna, imehimizwa sana na Mtume wa sallam, lakini ina naudhu. Utapata pale mara 9 nyingine pamoja na 54 zimekuwa ngapi? Zimekuwa 63. Mtume alikuwa akilala, akiamka anaosha mkono. Walala mara ngapi wewe mfasi wa Mtume? Walala mara ngapi? Fanya mbili, moja asubuhi, moja mchana, moja usiku. Kuna watu baada ya kuswali wanalala tena. Sasa ikiwa umeamka hushiki kitu mpaka uoshe mikono. Ikiwa utaosha mikono mara tatu na mara tatu za usingizi wa usiku na wa mchana, umepata 6 nyingine. Ukipeleka katika ngapi? Ha? Zimekuwa? Nasikia uvumi, tusisikii hisabu. Tayib, tayib, tayib. Twendeni. Nabii Muhammad akiingia ndani ya nyumba yake, kabla hajagusa mtu, hajagusa mtoto, hajagusa mkewe, kwanza anaosha mikono yake mara tatu. Sasa wewe Muislamu wa Kibera, wangia nyumbani mara ngapi kwa siku? Na tumebahatika wengine kazini mwetu ni karibu na nyumba zetu. Fanya unaingia mara tatu. Kuna bwana alikuwa kwetu, akikaa kidogo, kazi yake ilikuwa ya kuchonga chonga hivi, lakini akikaa kidogo ndani, akikaa kidogo ndani, akatutia wasiwasi, wewe bwana huishi huko ndani, namwangalia bi mkubwa kama hajatoka. Kwa hivyo pengine na wewe una bi mkubwa ambaye twende. Tumepata ngapi huku? Ikiwa tumeingia nyumbani mara tatu tumepata ngapi? Tumepata 9 nyingine, weka kule. Siwaachi mpaka tuimalize. Ngapi? La mwisho. La mwisho. La mwisho. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametoa amri. Ni amri iliyokuja kibaridi kidogo, ingawa hadithi kidogo ina maneno, lakini Ina nguvu nyingine. Barakatu taami alwudhuu qablahu walwudhuu ba'dahu. Ukitaka chakula kibarikiwe, osha mikono kabla hujakula, osha mikono baada ushakula. Wala mara ngapi? Mimi najua hivi karibuni ndio mambo haya yameharibika haribika. Ustadh Hassan utanisaidia. Mimi nakumbuka kulikuwa na breakfast ya kitandani kabla hujatoka katika blanketi. Ilikuweko haikuweko? Ilikuweko. Unaletewa kafungua kanywa au mdomo kabla hujatoka katika blanketi. Hiyo kwa ukiambiwa the tea is ready, ndio wakati unatupa blanketi. Lakini naona kama imesahulika sahulika, ultimo umekata sana. Lakini kuna breakfast, ndio sio? Unaosha mkono mara mbili wakati wa kabla hujaingia na baada ya kumaliza. Sitaki kuruka kwa lunch kwa sababu kuna system ya lazima katika maofisi yetu. Kuna chai ya saa 4. Ni chakula. Chai ya saa 4 ina kisambusa, ina kitu hivi. Kwa hivyo ni kuosha mikono kabla na kuosha mikono baada. 2 + 2 4. Tunakuja tuna lunch sasa. 2 zimekuwa 6, ndio. Tunakwenda siku hizi tuna chai ya saa 10. Nayo 2. Chai ya saa 10 inakuja na kakitu, lakini ni kula. Hata kule kurusha rusha njugu kule ni kula. Hufai kushika njugu za kula kwa mkono michafu. Kwa hivi kwa ufupi, mpaka tukija katika sapa tunakaribu kuosha mkono tena mara 10 plus 98 88. Sijazungumza wale wanafanya kazi za salon kushika chemicals zile na nini, lazima waoshe. Sijazungumza wale wenye kazi za mjengo. Sijazungumza wale wanaofanya kazi katika mapetrol station kushika maoil na whatever. Sijazungumza, sijazungumza, sijazungumza. Lakini nikifuatilia kwa makini, Muislamu anaosha mkono kwa siku moja zaidi ya mara 100 plus. Sasa nini tumekuja kuambiwa? Ikiwa itakuwa hii ndio dawa yake, tumepata nafasi nzuri Waislamu ya kujivunia. Mwenyezi Mungu wetu anatufundisha kuosha mikono, na si jambo la kawaida. Hata Waislamu wenyewe hakuna mwenye habari kwamba yaosha mikono kwa mara 100 kwa siku. Lakini Mwenyezi Mungu anadhusuru hukupa ibada pamoja na uzito yake, fasanuyasiruhu lil, tutakupa wepesi katika kuifanya hii ibada. Ndio watu wakaona mwezi wa Ramadhani wakafurahi, alhamdulillah, alhamdulillah, saumu kesho, mpigie madha, mpigie shangazi, mpigie brother. Badala ya kunywa wache nyamaze bwana, hao kutojua, tutamka sote hatukujua, lakini wasikia fakhri. Na ni kushinda na njaa bwana, 12 to 14 hours. Ndugu zangu, tuko katika kufungua msikiti, lakini Uislamu una hazina nyingi. Tunaweza kwenda katika mambo ambayo hatukuya. Inna iqamati almasajid min ahami rakaiz fi binai almujtama alislami. Kujenga misikiti ni katika jambo lililopewa kipao mbele kabisa katika mujtamaa wa Kiislamu, na vile nilivyoeleza ni kwamba inna almujtamaa almuslima inma yaktasibu sifata arusukhi watamasuk. Anaona vizuri mtu kwamba amehudhuria msikitini, ameona vizuri kwamba amepata sala ya jamaa, ameona huzuni kwa kuwa hakupata raka ya kwanza. Tenda vizuri. Nabii Muhammad asema lao watu wangejua malipo ya Mungu anayolipa katika swafu ya kwanza, wengekuja watu kwa vita. Lakini watu wamekaa tu baridi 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 baridi, kila mmoja mmoja. Lakini wewe ambie leo msikiti umefunguliwa, kila watakaowahi safu ya kwanza kuna bahasha zimpangwa pale, itakuwa wewe ndiye mshindi namba 1 kama namba 10, lakini kuna bahasha pale. Kungekuwaje? Watu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa.
Ndugu zangu, haya ndiyo mahimizo tuliyoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nataka kueleza kidogo tu swali. Nabii Muhammad aliweka mambo ya kujenga msikiti na masahaba zake. Wadharaba awwala mi'walin fi hafri asas, yeye ndiye aliyechimba kwanza katika kutaka kuweka jiwe la msingi. Si yale sisi humenyeka tukaleta udongo, tukaleta masmiti, tukaleta nini, kisha tukamtafuta mtu aitwe mheshimiwa, akaja akatukatia, hamwijui, akatukatia ile tape, akaambiwa fulani mheshimiwa alifungua msikiti. Msikiti watakajengwa kwanza, msikiti wataka kujengwa. Sasa sampuli za kujenga msikiti, sunna iliyofanyika hapa kwa Waislamu, nimepewa tarehe kidogo, nimesusumka, nimebadilika hali ilivyokuwa, utaratibu uliokuwa, hawa wapinga, hawa wakubali, hatuna akiba, twendeni tutajenga, twendeni tutafaulu, twendeni, mpaka leo kuja kusimama kufungua msikiti huu kumefanyika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam za kimaajabu. Min alhaqaiq athabita anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sharaka ashabahu al-amala wal-bina. Nabii Muhammad alikuwa mkono kwa mkono na masahaba wake katika kujenga msikiti. Afadhali nyumba aliwaachia watu wakamsaidia hivi, lakini msikiti alikwenda kwa namna hii. Fakana yahmilu alhijarata, anabeba mawe. Jamaa, Mtume akrami khalqillahi fi hadha alalam, kiumbe bora katika dunia hii, unaambiwa anabeba mawe. Pengine nkutabaruku, si tuna ile kugusa tu tukasema nkutabaruku. Sikiza, kubeba mawe kwa Mtume. Viongozi wangefanya hivyo tungekuwa mbali sana. Sasa wayunqilu labana, anahamisha matofali kule yanakotengezwa kupelekwa msikiti unapojengwa. Ala sadrihi, anabeba hivi mpaka kwa kifua chake sallallahu alayhi wasallam, au hivi wakatifaihi, na kwa mabega yake. Wayahfiru al-ardha biyadihi, anachimba mwenyewe ardhi ya kujenga msikiti kwa mikono yake. Kaayi wahidin minhum, kama sahaba mwingine yoyote angefanya. Fakana mithalu alhakim, ikawa huu ni mfano wa hakim, kiongozi smart aladil, ambaye amefanya uadilifu katika kazi za kheri. Tukiwa hapa tunjaliwa kwamba basi jamaa tutakuwa na sehemu, kutakuwa na chakula hapa kidogo, watapelekwa wale waitwa madhaifu kwenda kutupikia, ngoja kiive. Waweza kuanza kwa madhaifu? Anauliza tusiko ubaya. Waweza kwamba basi watini wao wale kwanza, kwa sababu ndio waliomenyeka, ndio walioleta kuni, ndio walioleta makaa, ndio waliokuna. Sinia zitaanza huko na swala ya Mtume, ala Muhammad, ala Muhammad, ala Muhammad, ala Muhammad, huko kule nyuma hakuna. Sijui kama anasema kweli au napatapata Bukhari kidogo ya Kibira au vipi, I don't know. Wayunqilu labana ala sadrihi wa katifaihi, anabeba mawe matofali yale kwa mabega yake na kwa namaliza na kwa mabega yake. Wayahfiru al-ardha biyadihi, anafukua ardhi, anachimba ardhi kwa mikono yake. Kaayi wahidin minhum, kama yoyote katika wao. Fakana mithalu alhakim aladil, ikawa ni mfano wa hakim mwadilifu. Ikiwa mtume abeba mawe, kuna mtu atabakia kweli? Kuna mtu atarudi nyuma? Mtume abeba mawe. Twende pengine ni kadhalika vile kutabaruku. Alladhi la yufarriqu baina raisin wa mar'us, hakuwa mtume akitofautisha baina ya mkubwa na mdogo wake. Tumekuja katika kazi sote, hijra sote, Kuchimba sote, kujenga sote. Hakukuwa na classes za kufaa kungoja kuja kufungua msikiti kwa kukata kwa makasi ya dhahabu na kadhalika. Kwa hivi Mtume hakutofautisha baina ya bwana na mtwana au baina ya tajiri na maskini, wote falkullu sawasiyatun amama Allah, aliweka watu sawasawa mbele za Mwenyezi Mungu. Yatakiwa waanze viongozi kama mwataka hizi kelele, sisi pamoja, sisi ndugu, sisi tutaka hivi, sisi tutaka hivi. Hapana, hatuendi vizuri. Fala farqa baina muslimin wa akhar illa bittaqwa, hakuna tofauti baina ya Muislamu na wengine isipokuwa kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Katika kujenga msikiti kuna neno la kuonesha watu usawa wetu, kuna neno la kuonesha watu ukweli wetu. Ikiwa kiongozi amekuja amebeba jiwe, hakumbebea mimi, anambebea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal masajida li, si nyumba ya mtu, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, namaliza kwa hivi. Sallallahu alayhi wasallam, wakati mmoja katika kazi ya kujenga. Sasa hapa nataka kufuta ile fikra kwamba mtume alikuwa akitabaruku. Wakati wa kujenga umetanda kweli kweli, akaja sahaba kijana, mtume yuwaja amebeba mawe mawili. Sisi vile huwafanya mashekhe wakalala kabisa. Kitabu chake cha hutuba kina mtu akabeba, bakora yake akabebewa, kukiwa na tabaruku pia kahawa akapelekewa. Kijana amwambia, ya Rasulullah, umechoka, weka chini, mimi nitabeba. Amwambia, sikiza kijana, mimi ni kama mwingine natafuta thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kijana, katafute mawe yako. Ndugu zangu, sijui mimi ni mtu wa microphone, mkiniacha hivi tutashinda hapa. Nilikuwa naona nitapata nafasi nieleze adabu za msikiti katika kuingia tu ndani ya msikiti. Wacha mambo mengine, wacha ushakaa, wacha ushafika, wacha umeswali. Kuingia mlango wa msikiti kuna adabu 11 Muislamu atakayofanya kabla hajaingia ndani ya msikiti. Ni makao muheshimiwa sana zaidi ya popote. Lakini wewe ukikaribishwa ofisi ya rais utaka kuvua viatu, vaa bwana, vaa vaa vaa. No, kapetini kikanyaga mimi hivi. Ingia ndani ya msikiti, adabu zake ni 11. Mkinipenda, kama hamtanita nimewachelewesha, siku nyingine inshallah. Nataka hii hutuba niliyoipanga imalizike hapa. Msikiti ni nyumba tukufu. Sharti za Kiislamu za kuingia ndani ya msikiti ni 11. Inshallah tutaonana. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa rahmatuhu wa barakatuh alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa alayna ma'ahum wa ala jami'il muslimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa innahu man yattaqillaha faqad faza fawzan 'azima. Subhanallah, ya'murukum rabbukum بالصلاة على نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم. يقول سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى آله وأصحابه وجميع المسلمين والمؤمنين في أمته صلى الله عليه وسلم. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر.
Kutoa katika kheri ni akiba unaweka, ndio amali nzuri.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Shukran. Kwanza kabisa nataka nimshukuru Sheikh Juma Amir kwa hutuba, na vile vile niseme umekaribishwa Kibra, isiwe mara ya kwanza na mwisho. Ujisikie nyumbani na tunakukaribisha tena. Yangu itakuwa machache sana, sina mengi. Unajua kwa sababu leo tumekuja kufungua misikiti hii ambayo tunasema it's partially complete, haiko complete kote, haijajengwa juu. Umejua ni hapa chini kumekamilika, lakini kula juu kazi bado inaendelea. So mimi yangu itakuwa ni kuhimiza, kwa sababu mmesikia hotuba, ni jukumu letu sote. Mara mingi inasemekana sisi kama Waislamu, ile umetoa na hii mkono ingine isijulikane pande hii ingine. So huenda tumechangia, lakini hatujipigi kifua kuwa kazi ambayo imeendelea hapa, na ni jukumu yetu sote. Jana niliweza kumpigia rafiki yangu Gavana 001 na nikamwambia akuje tujumuike pamoja kwa siku ya leo, na alikubali mwito wangu. Nataka nimshukuru kwa kuweza kuwa mwanakibra wa roho. Tumetembea na yeye sana, miaka mbili imepita, na mengi vile vile ametufanyia kama ndugu yetu Muislamu. Kukuja hapa kwake, nitataka tu nimuombe jambo kadhaa. Ya kwanza ni kwamba hii misikiti haijakamilika, gavana. Kuna jengo inaendelea hapa juu, tunaelekea msimu wa mvua, na hatutaki hili jengo ambayo imejengwa hapa iweze kuanza kuharibika. Tungependa tumalize ile kazi. Naambiwa kuweka ile slab ambayo iko pale juu ni gharama ya milioni hapo, na najua wewe umepata ile title ya honorable na sasa umepata title ya HE.
Na mimi pia niko hapo nyuma yako, tutafanya hii kazi ambayo iko hapo inshallah. Ya mwisho, najua sote tunajua mwaka ujao tuko na uchaguzi, na jukumu yetu sote kuwachagua viongozi ambao tunataka. Isiwe tu kila mara tunalalama juu ya viongozi wabaya, kwa sababu una nafasi. Mwenyezi Mungu amekupea nafasi. Ukiwa juu ya ardhi hii, siku yako bado haijafika, uko na jukumu ya kuweza kutekeleza. Usiwe tu mtu wa kulalama pale kando. Sote, na nataka niongee kwa jamii yetu ya Nubi ambayo wako hapa, ya jamaa, fi kalam aligiso huo almaseme faida ya tu Nubi kegata kura filangata, faida ya tu Nubi ketala ini keragata kura fi Makadara, faida ya tu ke Nubi tala ini kerua gata kura fi Starehe. De eb kebir zaid, de eb kebir zaid. Giso huo ama bionus ajal ma giso huo gidam fi miskit ini, lakini giso huo Nubi ya fifi gidam tawedi kura bara ina. Lakini salta uongozi kalas rua na azol fulan ya tagiga tagikele mo Daude na azu, Daude na azu, Daude na azu, raba na kutita hai uwedine ta uwezo tafimba kitambulisho lisa tagi wedi kura taki bakan bara na. Ana wedi kalam ta Nubi fi bunge ta Kenya ke tambua Nubi ja kabila min kabila kulu alfifi Kenya, kwa sababu lisa Nubi kitambua ja others. Hasa dita kura altaki wedi filangata dade taki wedi fi Starehe taki wedi Makadara anas de bionus fi niaba taki. Hasa dita jukumu tafimo iwele teina. Kizungu kelem, Rome was never built in a day. You will never be rich in a day. Governor 001 has an history, bakandota la fogo. Ana sidu an fi ma history tai bakananta la fogo rabana ini. Governor, here is home. Nyumbani ni hapa, 3 blocks from here. Nimelelewa hapa, hapa ndio nyumbani. So kule Makina ulipokuja wakati ule mwingine pia ni part ya nyumbani. Hapa katika hii ward yetu tuko na misikiti karibu 9. Zingine zimekamilika, zingine bado zinajengwa. Mwaka uliopita tulikuwa tufanye harambee, wakati corona ikakuja, tuka cancel kwa misikiti zetu zote na vile vile wakfu ya walimu wetu. Kwa sababu walimu wetu mara mingi tunawasahau na wanafanya jukumu kubwa sana kwa umma yetu, mara mingi tunawasahau. So ikifika wakati nitakutafuta, vile ulitikia mwito ukakuja, tafadhali tuweze kutembea pamoja ili tuweze kuendeleza dini yetu na vile vile tuweze kuendeleza umma yetu. Baadhi ya waumini hapa wengi ni watu umekutana nao, wamekuja pale Mombasa, wamefanya sherehe kule ya utamaduni ya Nubi. Ismail Mohamed yuko hapa, vile vile pale nyuma kuna chairman amba wengi ambao wako hapa ni watu ambao umetangamana nao. So tunafurahi kwamba kila mara wakigonga mlango wako unawafungulia. Hiyo ndo kwa sababu tunataka vile vile mmoja wetu akuwa pale mbele. Mimi nafurahi kama ndugu yako mdogo kwa Uislamu, wewe ndugu yangu mkubwa uko pale mbele kwa mambo yote ambayo yanatushika kwa dini yetu. Nikikupigia simu utaweza kushirikiana pamoja na tupeleke mambo yetu mbele. So nashukuru, nataka nichukue nafasi nikualike uweze kusema machache. Nashukuru vile vile familia ya Ibrahim, marhum Ibrahim bin Chum, ni familia ambayo tumekuwa nao. Hawa watoto wote mimi tumesoma na wao, wengine wamesoma na ndugu zangu wakubwa, na kuna wale vile vile wamekuwa classmates wangu pale Olympic Primary. So tuzidi kumpa dua kwa wote ambao wametutangulia. Mwenyezi Mungu ajalie kwa wale wote vile vile wale wameweza Kuchangia. Na ni jukumu yetu sote. Wewe unaweza toa mawe moja, toa hiyo mawe ambayo Sheikh Juma Amir amezungumzia hapo. Mtume alikuwa akibeba. Hata wewe barubaru, badala kununua ile handas, hiyo pesa imetosha mawe moja, si ndio? Vijana, jukumu yetu sote. Karibu. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu bika min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, hamjambo? Sheikh, utasamea kidogo, utasalima na kimtani mambo. Basi mimi kwanza niko na furaha nyingi sana na namshukuru ndugu yangu Imran kwa kunikumbuka kwa kheri kubwa hii ya leo. Nakushukuru sana mheshimiwa kwa kunikumbuka kwa kheri hii kubwa ya leo. Na huu ndio Uislamu. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Quran, fadhakkir fa inna dhikra tanfaul mu'minin. Na kukumbushana kwetu kuna njia nyingi sana. Imran hakuwa na haja ya kunipigia kuniambia leta mchango wa msikiti. Ameniambia twende tukaswali, tumeswali, ya kuyaona tumeyaona na ya kusikia tumeyasikia. Na hii ndio kheri kubwa kwa Muislamu. Na hutuba ya leo ilikuwa mzito sana. Sheikh Juma hapa amesema mambo ya kubeba mawe kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sasa kijana mwenzangu, usitafute sababu, kwa sababu mawe sasa hivi pengine yanatoka Ukambani. In the context of today, unaweza kutoa mapeni. Usiseme bana acha nikabebe, beba ukiweza, na usipoweza toa nini? Mapeni. Mimi nafurahi na naridhia khutba za msikiti, kwa sababu mimi nawaambia kama mwanasiasa, kama Muislamu, kama mtu alobeba bendera la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, iko haja ya sisi kujenga misikiti yetu. Kwanza Sheikh Juma hapa amesema faida mingi ya kuswali. Kuja kuswali hapa hujulikani wewe nani, unatoka wapi, msururu ni mmoja, ibada njia moja. Lakini tusisahau Mwenyezi Mungu pia ametuambia wa atasibu bihablillahi jamia, broad, very broad. Tushikamane na kamba yake, sio kwa swala tu, kiudugu, kimaisha, kimaenendo, kitabia na kadhalika. So Imran hapa amesema kinubi kidogo na mimi nimeelewelewa kimpango. Ndugu zangu, it's not a joke that here in Kibra you have a member of parliament that you can pray with in the mosque. Do not take that for granted. Do not. And that is why I keep emphasizing Uislamu. Unajua hata mimi nikiwa president ama Imran ama mwingine, whatever we want to do when we come to the mosque itakuwa ile ile tabia na minadili ya Kiislamu tu. Mimi niko na security hapa, si gavana. Wantapaka hawawezi kuswali mimi next to next. Na hiyo ndio mienendo yetu, usawa. Sasa nawaomba tujenge hii usawa na hii Kibra vile mmeshikilia hivi msipoteze tena. Na mimi mtanisamehe mashehe wangu, najua mimi mwanasiasa kimpango. Sometimes I believe we must discuss our political affairs in the country, even in our mosques. Because our brothers on the other side, they do that. Even some of them have had the audacity to say that Kenya is a Christian nation. We will not oppose them, but we are saying Kenyan Kenya is a godly nation where every religion is allowed and encouraged. And because they preach their unity there, nothing should stop us from preaching our unity here. And we must. And I want to end by giving you an example of South Africa. Population ya Waislamu ya South Africa is hardly 2%. Lakini go and do your research. There is no government that is formed without negotiating with the Muslims. Hakuna serikali itatengenezwa South Africa bila kunegotiate na nini? Waislamu, kwa sababu wamefata njia ya waatasibu hablillahi jamia, wameshikana kuwa kitu kimoja. Mimi nawaomba tushikaneni. We can rule this country and beyond if we stand united. And there's nothing that can stop us. Alhamdulillah, ilmu tunayo, wazee wako, uwezo tuko nao, nguvu tuko nayo, nambari tuko nayo, watu wako. Alhamdulillah, kuna wengine pia ikiwa ni doo wanazo. So what stops us from having a united front? So I want to appeal with humility. Do not shy away from the discussions to do na dunia. Unajua hii dini yetu ilivyotufundisha, imetufundisha akhira na dunia. And Sheikh Juma, ukirudi tena hapa tafuta hiyo hutuba pia. Uambie watu it is important to focus na akhira na dunia. Sivyo? Ndio naambiwa ukienda Hajj kwa mfano, kuna kipande kabla ufike Hajratul Aswad, kona ya kwanza, kuna specific dua. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wadkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Mwenyezi Mungu anakuambia tena, hiyo ni one of the mandatory duas ambayo watu wanafanya pale, sivyo? It talks about dunya. So what makes us to shy away from discussing or navigate our way around dunia? Ndio tutoke katika Muislamu akienda kuomba. Mimi I was looking at the debate in Senate, I think yesterday. Until today we are discussing mambo ya vitambulisho. Why sometimes you don't want to participate in a democratic debate? Because you shy away. Ndio utakuta mtu kama Imran akisema mimi nataka kuwa gavana wa Nairobi for example, ama nataka kuwa president, ataanza kufikiria namba zangu zatosha. We have the numbers. So let us fix it. Tumekubaliana? Tuzungumze mambo ya kufix it. Na sisi unajua vile tuliambiwa hapa, pende usipende, mimi na wewe ni ndugu. Wewe ni ndugu yangu na mimi ni ndugu yako. Kwa sababu ndio mafundisho yetu, sivyo? Na Uislamu unajua sasa mimi nikianguka hapa sina shida, niko home. The same way another Muslim akianguka kwengine kokote kwenye Waislamu yuko nyumbani. So mimi sitaki kusema sana, na waombea Mwenyezi Mungu. Unajua kama ingekuwa ni skuli tungesema hongera kwa kujenga shule. Na waombea Mwenyezi Mungu yoyote aliyochangia hapa, hasusan family hii ambayo imejenga nyumba hii nzuri, Mungu awatakabalie hizi ibada zao inshallah. Na Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya kheri mikubwa hapa duniani na kesho akhera. Awalipe maradufu haya waliyofanya hapa na awalipe kesho akhera inshallah. Hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Unajua mashekhe watakwambia mimi si shekhe, lakini kidogo kidogo madrasa ninakwenda. Ukisikia Mwenyezi Mungu amesema wa anna, kwa hakika, yani jambo kitia ile hakika, yani hiyo to ascertain. Mwenyezi Mungu amewahakikishia kwamba hii nyumba ni yake. Mwenyezi Mungu hataki deni, hakuna tajiri zaidi yake, hata kideni kwako. Wewe unampa nyumba hii, atakupa maradufu ya hii. Ndio maana twasema Imran, nakushukuru My brother, na mimi nitapata nafasi ya kuchangia huko juu. Nitapata nafasi. Na hatuchelewi chelewi sisi. Unajua mambo ya Mwenyezi Mungu haya ni muhimu. Maana yake unajua katika in the line of duty of being a politician mara nyingi unateleza teleza hapa na pale, sivyo? So when you have an opportunity to do good things kama hii tutafanya. So leo mimi na wewe tutazungumza, utanipatia hisabu yanayohitajika. Kama sio kesho ni Saturday, Monday, na hakikisha mkono wangu utakuja na tutamaliza, na mkifungua huko juu muniite tena. Tumekubaliana? Muniite tena. Na haimaanishi kwa sababu mimi ninakuja kwamba nitamaliza tu, hata wewe ukiwa na uwezo changia, kwa sababu ni kheri yako hii. Utakwenda kukuta hesabu wapi? Mbele kule. Na nafurahi hapa pia nimeona marafiki zangu wengi. Nimeona rafiki yangu Balozi Ali Abbas, sijamuona siku nyingi. Nafurahi tunkuja msikitini tunkutana. Kama si msikiti tusingefanya nini? Singekutana. Halafu hii ndio bendera ya Mwenyezi Mungu. Identity ya Uislamu ni msikiti. Mtu akipita hapa ataangalia msikiti atasema ha, maeneo haya wako Waislamu. Sivyo? Namalizia nikisema nitawapa challenge mashekhe hapa. Siku nyingine mkija, I want you to help us define. Mwenyezi Mungu ametuambia siku ya Kiyama tutafufuliwa tukiwa makundi kwa makundi. Kuna wale watatoboa katika kivuli, kuna wale watafufuliwa wakiwa na matumbo makubwa, kuna wale watafufuliwa sura zao mfano wa nguruwe na kadhalika. Yauma yunfakhu fi suri fatahtuna. Please define that, because if you define it, we will endeavor kuingia katika lile kundi ambalo litaingia katika kivuli cha Mwenyezi Mungu yaumul Qiyama. Na ni mambo kama haya tu, ujirani mwema, swala, kuchangia katika kujenga Uislamu na kadhalika. Sitaki kuendelea zaidi ya hapa, niseme nawaombea Mwenyezi Mungu kila mtu awe miongoni mwa siratul mustaqim inshallah. Na swala zetu zikubaliwe, khairi zetu zikubaliwe, Mungu atuepushe na shari, atupe kheri, wenye maradhi Mungu ampe shifa, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee inshallah, ambaye vijana wenzangu hawajaoa Mungu awajalie waoe, madada zetu ambaye wako nje hawajaolewa Mwenyezi Mungu ajalie waolewe, waongeze nambari za bendera za la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Wabillahi tawfik.
Shukran Bwana Gavana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwanzo namshukuru Allah kutuwezesha sisi sote hapa kukutana hapa siku hii muhimu ya ufunguzi wa huu msikiti Masjid Salam. Pia nataka kuwatambua His Excellency Governor Hassan Joho. Ni kweli hatujakutana kitambo, lakini sisi ni ndugu. Pia namshukuru kwa ahadi yake aliyotoa kuwa yeye pia atachangia kuhakikisha msikiti huu umemalizika huko juu. Takbir. Pili, nataka kumshukuru Mheshimiwa Imran ambaye ni mbunge wa eneo hili, pia amesimama mbele na nyinyi, na mujivunie kuwa muna Muislamu wenu, ndugu yenu ambaye yuko na nyinyi. Kwa hivyo pongezi pia ni kwake, na kuomba uendelee kushirikiana na hawa ndugu zetu wote pamoja na sisi pia ambao hatuko eneo hili kuhakikisha jambo hili limekamilika. Tatu, nataka kumshukuru sana Sheikh Juma Amir. Nafikiri mimi siwezi kueleza zaidi, hutuba yake imeeleza mambo mengi sana kuhusiana na mambo ya msikiti, na inshallah nataraji utapata fursa ya kuja pia kumaliza zile unazosema sijui 11 za msikiti, kwa sababu ni muhimu pia watu waelewe taratibu hizo. So nakushukuru sana, na mimi pia namshukuru Maalim Hassan, yeye ndio aliyeniambia twende tukafungue msikiti. Lakini nilifurahi nilipomsikia Sheikh Juma Amir akisema Kufungua msikiti si kukata tepe, kwa sababu hilo pia lilikuwa lishanikera mimi. Kwa yani nimekuja hapa mara niambiwe shika makasi, nikasema hiyo itakuwa misplaced. So sote tulioko hapa ndio ambao tumeufungua msikiti pamoja, na tushirikiane pamoja, na mimi pia mnihesabu kama mmoja wenu, na kama kuna usaidizi wowote pia, yani kupitia Maalim Hassan mtanijulisha. Kwa hayo machache, mimi naona muhimu ufunguzi wa msikiti uwe ni wa kufanyia dua na shehe wetu Juma Amir, ndio tujue kweli hatukukata tepe, lakini tumeombea, na tubarikiwe sote na huu msikiti pia ubarikiwe. Na ni jambo la heri sana kuwa hapa mahali nimefurahi, ndiyo mara ya kwanza kupita sehemu hii, nimeona ule msikiti ule, lakini sijapita mpaka huku. So nafurahi pia na nashukuru kwa uwalishi huu, na wabillahi taufik, na inshallah sote sisi ni ndugu, tushirikiane. Na pia nawashukuru wazee wangu walioko hapa wote na ndugu zangu, na mujue sote tukishikamana jambo hili tutalikamilisha. Na pia yani ni fahari kwetu kwa tuna msikiti ambao umejengeka, na natoa shukrani sana zangu kwa wale walioanzisha msikiti na wale wote waliochangia msikiti kufika paka jengo hili la kumalizika hapa ground floor. Shukran wa jazakallahu khairan.
Ndiyo amali nzuri aipendayo Rabbuka, ndo zangu.
Kwa fursa hii kuwashukuru wote waliohusika pamoja na ndugu yetu Bwana Joho ambaye hatujaonana, hatujakutana. Leo mara ya kwanza tunakutana. Hii ni furaha kubwa kwangu. Balozi tunafahamikiana, lakini pia tumekutana siku nyingi. Kama nilivyosema mjumbe wetu Imran, ni vizuri watu kuchukua kura. Maanake ni katika kuchukua kura ndio tutaweza kuwachagua viongozi ambao tunawataka watuendeshe sisi. Na kwa familia ya Ibrahim ya Binchum, hii mashekhe hakutaja, lakini nafikiri ni sadakatun jaria iliyo bora zaidi. Maanake tunaambiwa idha mata ibn adam inkata amaluhu illa bi thalath, mtu akifa umri wake unakatika ila kwa mambo matatu: sadakatun jaria, ilmun yantafi au waladun salih yad'u lahu. Tumepata vijana ambao wameweza kufanya kazi kwa kukumbuka wazazi wao, kufanya sadakatun jaria kama hii. Hii ni funzo kwetu wengine ambao tuko ambao tumepoteza wazazi wetu, kukumbuka kufanya sadakatun jaria kama hii. Na huu ni msikiti ambao pengine ukipigwa picha ipelekwe kwingine hatajulikana kama iko Kibra. Hayo machache, nashukuru wote ambao wamefika hapa. Tuombeane kheri na tufanye bidii tujenge huu msikiti ambao umebaki. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni furaha. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, misikiti ni yake Allah subhanahu wa ta'ala, na lengo la msikiti ni kusanya nyoyo za watu. Muhimu zaidi tukusanye nyoyo zetu katika msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila Muislamu ambaye kwamba ataingia hapa awe anasafisha moyo wake. Na muhimu zaidi, nilipokuwa naingia nimesikia gavana wetu Joho akisema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hiyo aya inatosha, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tushikamane na kamba la Mwenyezi Mungu na wala tusifarikiane. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru. Mwenyezi Mungu anasema musizozane, mutafeli na nguvu yenu itaondoka. Nguvu iko katika umoja, kila mmoja asafishe nia yake na mwenzake, ndio muhimu zaidi.
Kila mmoja asafishe moyo wake. Taharatul qulub ni muhimu zaidi. Mwisho tunaomba dua kwa wale ambao kwamba wamefanya hili jambo. Hatuna malipo. Mwenye nyumba mwenyewe ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Allah ndo anajua atawalipa nini. Letu ni kuwashukuru. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man la yashkuri nas la yashkuri Allah, yule ambaye hawashukuru watu hamshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Tunawashukuru. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu afungulie kila la kheri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Ndo zangu musisubiri, imafanyeni haraka.
Viongozi kuweza kujumuika hasa katika shughuli kama hizi za kuweza kufungua msikiti, na sasa hivi najua kwamba tuko katika wakati wa kuweza kujiandikisha ili jamaa waweze kuchukua kura.
Unajua kufungua. Na watu ni muhimu kujumuika kwa sababu tunajuliana hali, tunazungumza mambo na mipango ya mienendo ya maisha ya kisiasa, ya kidunia, na hususan kwa Muislamu hakuna mahali bora zaidi kukutana kuliko kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana tuko hapa leo, tumeswali pamoja, tumezungumza pamoja, tumesikiza mawaidha pamoja, na ndio tumepeana ushauri kwamba watu lazima wabebane na wasameheane, and most importantly our voices must be heard katika hii mchakato wa kisiasa ambao unakuja. Naam.
Na tuzungumzie upigaji kura, na sasa hivi rollout ishaanza. Wito wako kwa jamii ya Kiislamu, manake huwa ni finyu sana.
Nimewaomba wao wenyewe watambue kwamba iko haja wao kuhesabika. Ukitaka kusema na usikike kwa nchi ya kidemokrasia kama hii yetu sasa, njia ni moja tu, uwe na sauti ya kisiasa. Na sauti ya kisiasa hauwezi kuwa nayo kama hauna kura. So you must register your vote to be able to be counted. And when you are counted is when your voice shall be heard.
Asante sana.
Asante.
Labda kwako Imran, tueleze umuhimu wa kuweza kuhudhuria shughuli kama hizi hasa kwa viongozi, maana tumeweza kushuhudia viongozi wengi ambao wana nyadhifa kama zako hawajumuiki katika shughuli kama hizi, na tunaona umekuwa mfano bora sana na mida mingi upo kwa ground na wananchi. Kuna umuhimu gani? Na vile vile weza kuhimiza wakazi wa Kibra waweze kujiandikisha.
Ni muhimu sana kwa sababu hizi nyadhifa ambazo tuko nazo ni ya wananchi. Wananchi ndio wanatuchagua tuweze kuwa kwa hizi nyadhifa, na mimi nataka nishukuru vile vile wale wameweza kujitokeza na kujiandikisha kama wapiga kura. Sana sana kwa vijana, mimi nawapa mwito ya kwamba ni lazima kama sauti yao isikike, si haitasikika kwa fujo na vurugu, itasikika na ile kura ambayo watapiga. Lazima wajitokeze, wajiandikishe sasa hivi. Tunajua muda inaenda ikiyoyoma, huenda tutakuwa na program nyingine ambayo itafanywa na IEBC kwa sababu hawana hela ya kutosha. Tunaomba sasa hivi waweze kujiandikisha na uweze kujiandikisha kwa katika ile eneo ambao unaishi. Mimi nimewasihi jamii ya Kinubi ambao wanaishi hapa Kibra, na nimezungumza nao lugha ya nyumbani, na nikawaambia hakuna haja ya kwenda kupiga kura Makadara, hakuna haja ya kwenda kupiga kura Starehe ama Lang'ata. Sauti yako lazima isikike nyumbani hapa. Chagua kiongozi ambaye unajua anakufaa na atafanya ile unahitaji. Asante.
Na swali la mwisho, mimbari zetu tumekuwa tukitumia kuweza kutoa hotuba hasa kuhusu siku ya Kiyama, siku ya mwisho and everything, lakini kuna mambo mengi sana ambayo tunaweza jadili sisi kama jamii ili kuweza angalau kuweza kuleta jamii pamoja. Kwa mfano kuweza kuhamasisha watu katika kuchukua kura and sort. Kuna umuhimu gani hasa kwa mashehe wetu ambao wanatumia mimbari yetu kuweza angalau kuzungumza mambo ambayo yanaathiri binadamu?
Mimi ni asante, asante. Mimi ningependa ni wasii viongozi wetu wa kidini, mashehe, waweze kutumia hizi mimbar zetu kwa sio tu kwa mambo ambayo ya dini, lakini vile vile mambo ambayo inahusu jamii. Lazima tuweze kuzizungumza hapa misikitini na kuangalia vipi tunaweza elekea mbele. Naam. Asante. Shukran.
Asante.
Toani jambo bora, katuhusia Manani, toa upate sitara, akhera na duniani. Kwenye kheri tusichoke, wala nyuma tusirudi, Shilingi yako iweke isaidie mradi. Shilingi yako iweke isaidie mradi. Leo jengo lijengeke, kesho na